Na ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Niko hapa kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya maalum vya Chama cha Mapinduzi ambavyo sisi ndio watayarishaji, lakini ndio wajumbe wenyewe. Na yote kwa yote, jana tumeshuhudia utekelezaji na ambao utekelezaji umefanyika kwa kiwango kikubwa sana kiasi ambacho hakuna mwenye ubishi na yale ambayo tuliahidi na tumeyatekeleza. Kwa hiyo wananchi wangu wa jimbo la Chumbuni, lakini Watanzania wote na Wazanzibari wote wanahitajika sasa, baada ya muda mchache unaokuja, wawe tayari kusikiliza ilani nyingine ya mwaka 25 na 30 ambayo hii itakuwa nzuri na kubwa kuliko hii ambayo tumemaliza. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wote wawe makini na wawe tayari kulisikiliza ilani mpya inasemaje. Maana ningewaambia hapa nitawatolea utamu. Kwa hivyo kila mmoja ajaribu kufuatilia aone jinsi itakavyowasilishwa. Kuelekea uchaguzi mkuu kwa chama changu na kwa mimi mwenyewe jimbo langu sina wasiwasi. Kwanza yale ambayo tumetekeleza na yale ambayo tulikuwa tumeahidi. Kwa hivyo nini wanataka wananchi wangu wa jimbo langu la Chumbuni, lakini na Watanzania wote? Chama chetu cha Mapinduzi ndio kinafanya yale ambayo wananchi walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo kuelekea uchaguzi mimi naamini itakuwa salama, na tunaomba amani iendelee kutawala kama tulivyo sasa hivi. Tuna uwezo wa kufanya lolote wakati wowote, time yoyote. Basi ili tuendelee kufanya haya, lazima Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa madarakani.
Wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kulike, kucomment.